مسبل الستر يا من حكمك العدل ساري.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji na mwanafunzi na nyote mnafuatilia vipindi vyetu vya chaneli yetu ya Nour Almustafa, vipindi vilivyobeba jina la masomo ya ziada. Na nastamir fi hissatina alyawm hissa al-lugha al-arabiyya للناطقين بغيرها. فكما رأينا في الحصة الماضية عن تقسيم الاسم، وقلنا أن الاسم من حيث أن الاسم ينقسم إلى ثلاثة أقسام من حيث الإفراد والتثنية والجمع. وكما قلنا أن المفرد هو ما دل على واحد أو واحدة، والمثنى هو ما دل على اثنين أو اثنتين بزيادة ألف ونون أو ياء ونون، والجمع أن الجمع هو ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين بزيادة واو ونون أو ياء ونون. Mpenzi mtazamaji, leo inshallah tunaendelea katika kipindi chetu cha masomo ziada. Kipengele kinasema i'rab al-mufrad wa jam'u taksir. I'rab al-mufrad wa jam'u at-taksir. Mpenzi mtazamaji, nini tunakusudia tukisema neno i'rab? Tuligusia katika kipindi kilichotangulia ya kwamba lugha ya Kiarabu mara nyingi inadili na nahwu, sarf na balagha au adab na mengineyo. Hizi ni katika fani kubwa zinazotengeneza lugha ya Kiarabu. Sasa tukiangalia fani inaitwa nahwu na fani nyingine ya sarf na fani nyingine ya balagha. Mpenzi mtazamaji, mwanafunzi, katika fani ya nahwu ambayo ndio hii ambayo sisi tunajifundisha, nini hapa mwanafunzi au nini hapa lugha inahusu zaidi? Hapa lugha inahusu zaidi neno la mwisho, harka ya neno la mwisho. Kwa mfano tukisema neno, tukisema kataba, maanake tunahusiana au tunasema zaidi nahwu ina deal na herufi, haraka ya herufi ya mwisho. Au kama tulivyoona katika kipindi kilichopita, labda tunasema fariha annajihu, fariha annajihu. Hapa katika hili neno sisi tunadili na harka katika herufi ya mwisho tu. Hapa ndo hii inahusiana na fani ya nahwu. Ama fani ya sarf, hii inahusu nini? Sarfu inahusiana zaidi na neno kwa ujumla, neno zima kulisarifisha sarifisha, neno zima kulisarifisha sarifisha. Nini mfano wake? Mfano tunasema neno kataba, mara inakuja katibun, mara inakuja maktubun, mara inakuja kitabun. Kwa hivyo unakuta hapa neno zima linasarifika, linabadilika badilika. Hatuangalii herufi ya mwisho tu kama tulivyoona katika nahwu. Hapana, neno zima kwa zima linasarifika. Na nini tunaposema katika elimu ya balagha? Balagha sasa hii hapa anachukua sentensi nzima, ule ufahamu wa sentensi nzima, jumla nzima. Kwa hivyo unakuta hizi fani ndio zinatengeneza lugha ya Kiarabu. Sasa mpenzi mtazamaji na mwanafunzi ambaye unafuatilia, tukisema i'rabu al-mufrad wa jam'u taksir, tunahusu nini zaidi? Tunahusu Herufi ya mwisho na haraka yake katika lile neno husika. Bas, tayib. Tuje tuangalie mifano yetu moja kwa moja. Mfano wa kwanza tunasema najaha at-talibu al-adibu. Tuangalie hili neno at-talib, ndilo neno ambalo limejirejea katika sehemu zote na ndilo hasa lengo letu, pamoja na kwamba neno jingine al-adib, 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 lakini tuje hasa katika hili neno at-talib. Neno hili moja ndio litatufanyisha tufahamu zaidi. Anasema najaha at-talibu, akramtu at-taliba, athnaitu ala at-talibi. Au unaweza kumaliza najaha at-talibu al-adibu, akramtu at-taliba al-adiba wa athnaitu ala at-talibi al-adibi. Kitu ni kile kile. Mpenzi mtazamaji na mwanafunzi ambaye unafuatilia, unaona neno talib hapa limekuja marfu', hapa limekuja mansub, hapa limekuja majrur. Nasema tutakuja kuona marfu'. Nini maana marfu'? Tunakusudia dhamma, ina dhamma kama tunavyoiona. Na kwa nini kawa na dhamma? Imekuwa na dhamma kwa sababu huyu ni mtendaji. This is a subject. Kwenye Kiingereza mnasema hivyo. Kwa hivyo hichi ni kitendo, najaha kitendo, lakini kitendo lazima kipate mtendaji ambaye ni fa'il. Kwenye lugha ya Kiarabu tunasema fa'il, ambaye ni mtendaji wa kile kitendo. Na fa'il siku zote, chukua hiyo mpenzi mtazamaji, kwamba fa'il siku zote anakuwa ni marfu'. Kwa hivyo anakuwa marfu' bidhamma. Marfu', marfu'. Tuje katika mfano wa pili, tunakuta akramtu taliba al-adiba. Akramtu, nimemkirimu, at-taliba, mwanafunzi, al-adiba, mwenye adabu. Kwa hivyo hapa ukiona hicho kitendo inasema akramtu, nimemkirimu. Kwa hivyo hapo kuna kitendo cha kukirimu, halafu kuna fa'il, yani subject, mtendaji wa hicho kitendo cha kukirimu. Kwa hivyo mimi ndio niliyekirimu. Nimemkirimu nani? Nimemkirimu mwanafunzi. Kwa hivyo mwanafunzi ni mafuulun bihi, anaitwa mafuulun bihi. Na mafuulun bihi anakuwa na haraka gani? Anakuwa mansub, yani anakuwa na fatha siku zote. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kipindi kilichopita tulijifunza aina za ismu, yani za majina katika umoja, uwili na uwingi. Hapa pia ukiona utakuta kwamba talib, atalib, atalib lipo katika mufrad, na ndio somo letu la leo nasema i'rabu. Kutia i'rabu yani haraka za mufrad, neno liko katika hali ya umoja, wa jamu taksir nikiwa katika hali ya jamu taksir. Mpenzi mtazamaji, kipindi kilichopita ulikuta neno jamu peke yake, jamu peke yake, wingi, lakini sisi leo tumezidisha jamu taksir. Ndio nini? Tutakuja kuona hapo baadaye. Kwa hivyo mfano wa tatu, athnaitu ala at-talibi al-adibi. Athnaitu ala at-talibi al-adibi. Tunaona hili neno at-talibi hapa limekuwa na kasra. Kwa limekuwa na kasra kwa sababu imetanguliwa na harfu jar. Kwa hivyo hili neno hapo limekuwa ni majrur, na majrur inakuwa kwa kasra siku zote. Taib. Tuje tuangalie hapa tunasema vipi? Almithal, najaha at-talibu al-adibu, naw'u al-i'rab mufrad, yani hili neno ni mufrad. Akramtu talib al-adiba, naw'u al-i'rab pia nini? Neno lipo katika hali ya mufrad. Wa athnaitu ala talibi al-adibi, hili neno lipo katika hali ya mufrad. Tayari? Je, alama yake ni ipi? Maana yake alama tunakusudia kule kwenye i'rabu. Je, alama yake ni ipi? Mpenzi mtazamaji, tazama. Najaha talibu al-adibu. Neno at-talib lipo katika hali ya mufrad, mufrad, mufrad na hili pia. Je, alama yake ni nini? Tunasema marfu'. Tunasema marfu' bidhamma. Akramtu at-taliba al-adiba. Nauu al-i'rab pia ni mufrad, ile neno lipo katika hali ya mufrad. Je, alama yake ni nini? Ni mansubun bil fatha kama tulivyoona, Marfu' bil dhamma ni hii hapa, mansubun bil fatha ni hii hapa, na hii athnaitu ala talibi al-adibi, nimemsifu mwanafunzi mwenye adabu. Kwa hivyo neno atalib pia ni nao yake ni mufrad na alama yake itakuwa ni makhfud bil kasra. Mpenzi mtazamaji na mwanafunzi ambao anafuatilia, neno makhfud ndio lile lile neno majrur, majrurun bil kasra, ambayo ni hii hapa. Ikiwa hapo tumefahamiana vizuri, neno mufrad ambayo lipo katika upande wa mufrad kama tulivyoona talibu au al-adib, alama yake inakuwa ni marfu' bidhamma katika hali tutakazoziona tofauti tofauti, ikiwemo ya fa'il au mansubun bil fatha au makhfudun, yani majrurun bil kasra. Kama hapa mmenifahamu mpenzi mtazamaji, basi na huku kesi yake ndiyo ile ile, tukiwa na maana i'rabu ya mufrad na jamu taksir ndio ile ile moja. Lakini kabla ya kumalizia huko, hebu tuje kidogo hapa katika jamu taksir ndio nini? Mpenzi mtazamaji, tulivyoona kipindi kilichotangulia, neno jamu ni wingi. Tukasema ambao wingi huu maana unaanzia tatu na kuendelea, vitatu na kuendelea. Jamu wingi katika lugha ya Kiarabu inqasama ila thalathat aqsam, imegawanyika katika sehemu tatu. Kwanza kuna jamu taksir, kuna jamu mudhakkar salim, alafu kuna jamu muannath salim. Lakini pia hii jamu taksir tutakuja kuziona zimegawanyika tele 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 tele. Jamu taksir kuna taksir mudhakkar na muannath, na jamu mudhakkar salim kama ilivyo, na jamu muannath salim. Sisi tunazungumzia jamu taksir. Jamu taksir ndio ipi? Angalia mfano. Jamu taksir ni wingi wa neno lililovunjika vunjika. Jamu taksir. Hapa tuangalie neno taksir, neno taksir, neno salim, neno salim. Tutakuja kuona huko mudhakkar salim kwa nini kaitwa salim, muannath salim kwa nini kaitwa salim, na tuangalie kwa ufupi jamu taksir kwa nini kaitwa taksir. Kwa mfano kuna neno talib, neno talib katika jamu neno hili linaandikwa tulab, neno hili linakuwa tulab. Kwa nini imekuwa tulab? Hii ni jamu taksir. Kwa nini tukasema jamu taksir? Limebadilika kutoka katika hali yake ya asili kuja huku. Mfano kwa neno jingine labda tuchukulie neno muallim. Neno muallim tukilipeleka katika jamu tunakuta muallimun, tunakuta neno muallimun. Neno muallimuna nini tofauti yake? Tofauti yake imeongezeka wau na nun. Muallim, muallimun, mim ain lam mim, mim ain lam mim, wa ziada wawin wa nun, imeongezeka wau na nun. Kwa hiyo jamu ya aina hii, jamu ya aina hii inaitwa salim, yani imesalimika kutoka kuvunjika vunjika. Lakini je, tuangalie neno hili hapa, talib mmoja, tulabu, hakuna wau na nuni. Ikiwa hakuna wau na nuni, tunasema hii ni jamu taksir.
Wingi wa neno ambalo limevunjika vunjika. Hii ni kidokezo, tutakuja kuona zaidi katika kipindi kijacho. Kwa hivyo mufrad alamatuhu arrafa marfu bidhamma wa mansubun bilfatha wa majrurun au makhfudun bilkasra. Kwa hivyo vile vile tukija katika jamu taksir tunasema najaha at-tullabu al-adibau, nasema an-naw'u al-i'rab jamu taksir. Akramtu at-tullaba al-adibaa jamu taksir aidan. Athnaitu ala at-tullabi al-adibai jamu taksir aidan. Alamatuhu, nini alama yake? Tunasema marfu'un bidhamma. Akramtu tullaba al-adibaa jamu taksir نوع الإعراب وعلامته منصوب بالفتحة. وأثنيت على الطلاب الأدباء نوع الإعراب جمع تكسير علامته مخفوض بالكسرة. Kwa hivyo hivi ndivyo inavyotoa i'rabu au inavyotoa shakli jina la mufrad na jamu taksir. Tumalizie mpenzi mtazamaji katika khulasa. Tuje kwenye kifungio. Kifungio tunasema nini? Nasema al-mufrad jina lililo katika hali ya umoja, wa jamu taksir. Al-mufrad wa jamu taksir kullu minhuma yurfa bidhamma wa yunsabu bilfatha wa yukhfadu, yani yujarru bilkasra. Tayeb. Kwa hivyo tufike hapa na leo mpenzi mtazamaji, tutakuja kuonana zaidi katika kipindi kinachofuata katika somo jingine la i'rabu al-muthanna. Tumwombe Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.